Dokta, shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante sana. Vipi mama, hajambo?
Ajambo, sema ametoka kidogo.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu mgonjwa wetu?
Yaani mgonjwa wetu kiukweli hali yake haipo vizuri sana kwa sababu anakataa sana vyakula.
Basi twende tukamuone. Yuko serious?
Kama unavyomuona ni kulala tu basi.
Chakula chenyewe kiko wapi? Ni jaribu kumlisha, labda anaweza akala.
Ngoja nikilete, maana ndo nilikuwa namwandalia kujikoni.
Okay, naomba ufanye hivyo binti. Kijana. We. Kaa sasa kwa utulivu. Kaza, kaza. Alafu leo nimekuja na vipimo kabisa, maana hata mwili wako kidogo unanichanganya. Nitakupima damu, nitachukua na mkojo.
Mimi mkojo wangu hamna. Sichukue mkojo wangu. Sitaki.
Hapa nitamuuliza hata mzazi wako, inaonekana hata akili kidogo. Basi we binti, mbona kama utumii conspect, wahisha chakula bwana mgonjwa ale. Basi jikaze. Jikaze, dokta wako nipo hapa. Unaona namna ya kumlisha? Yaani unamlisha. Ni kitamu.
Wali hauna hata maapa.
Jamani kaka.
Wali hauna swaga.
Kakaangu.
Basi naomba wewe uendelee tuna shughuli zako. Huyu tunaweza. Unajua sisi tumesomea mambo ya kulisha.
Kakaangu huyu.
Basi basi basi. Na pilipili kwa mbali.
Yaani wali hauna hata mbwembwe.
Mimi nilijua maana nyinyi wagonjwa waga kuna changamoto kubwa. Basi basi. Tulia.
Anakula mali ya umma.
Sasa kama hauli mimi nifanyeje? Dokta wa watu nisiyekuwa na matatizo.
Dadangu Zu, niitie hata Maruba. Mwite hata Maruba.
Maruba. Hii ni kimya. Kimya kimya.
Mwiteni hata Maruba jamani.
Tulia. Kula, kula, kula. Watakuwa wanasikia kama unakula.